Na taarifa yetu ya habari. Serikali imeyataka makampuni ya huduma za mawasiliano nchini kuhakikisha wanasajili hisa zao kwa ununuzi wa wananchi kupitia soko la hisa na dhamana ili kuwezesha asilimia 25 ya hisa za makampuni hayo kumilikiwa na wazawa. Taarifa ya David Ramadhani inafafanua zaidi.
Aidha, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetakiwa kukubaliana kwa maandishi kusitisha leseni za watakaoshindwa kukidhi matakwa kwa mujibu wa sheria, kwa kuwa ukomo uliowekwa unafikia mwisho Disemba 31 mwaka huu. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewaeleza waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa marekebisho yaliyofanywa katika sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta EPOCA namba 3 ya mwaka 2010 inawataka wenye leseni za mawasiliano kuhakikisha umiliki wa Watanzania usipungua asilimia 25 ya hisa zote ambazo zitapatikana kupitia soko la hisa na dhamana Tanzania.
Watanzania wajipange kwamba sasa hisa za makampuni ya simu asilimia 25 zitakuweko kwenye soko la Dar es Salaam. Wasitumie pesa yao yote kwa kusherekea mwaka mpya, waeke kwa ajili ya kwenda kununua hisa. Huo ndio ujumbe ninaowaletea hapa.
Sheria hiyo inawahusu waliokuwa na leseni za miundombinu mawasiliano, huduma za mawasiliano na huduma za matumizi. David Ramadhan, Channel 10.